Maji popote unaponitizama kuelekea tarehe 26 ya mwezi Oktoba 2024 katika mji kasoro bahari, tunasema homa ya SGR. Nipo maeneo huku ya Chamanzi Magengeni, nimemfuata Shazili Hija na kwa namna moja ama nyingine atenda kumvaa Ibada Jafari kutokea kule Mabibo baada ya sintofahamu kukimbiana, sijui imekuwaje, hawakucheza kwenye pambano lililopita, ila safari hiyo amekutanishwa tena. Twende tukamsikilize Shazili Hija amemwandalia nini Ibada Jafari na amewaandalia nini wana Chamanzi na Watanzania kwa ujumla kuelekea kwenye hilo pambano la homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 mjini Morogoro. Twenzetu. Shazili Hija baada ya pambano lililopita kutofanikiwa kupanda ulingoni dhidi ya Ibada Jafari, wakubwa wameamua mkutane tena.
Hatuogopi, hatukimbii, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Kimbia.
Pengine safari hii tunakwendaje kuelekea kwenye pambano la homa ya SGR?
Tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa.
Kwa mara ya kwanza huyu mtoto ulimkuta upepo wa kisulisuli tukawa tumekosana kosana. Ila sasa hivi tulichomwandalia ni ngumi hapa. Hii inaitwa Kizimkazi, mtoto wa mama. Ndio ngumi ambayo inaenda kumkuta pale Morogoro. Ibada Jafari fali lake la kesi analo mkwa kituo, na kama unavyojua kesi akishashikilia mkwa kituo inakuwaje?
Kwenye bahari nani katia?
Za ndani zinasema kwamba wewe ndo umemkimbia Ibada Jafari.
Ibada Jafari sijamkimbia kwa sababu siku ambayo naenda kwenye pambano ilikuwa pambano letu lilikuwa mwisho. Baada ya pambano inaisha pambano hatukucheza, ina maana sijamkimbia bali tulikimbizwa na uongozi ambao ulikuwa umesimamia ile pambano.
Yeah. Tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Huyo muunga mchuzi tu.
Umecheza mechi takribani tatu, umeshinda moja, umesuluhu moja, umepigwa moja. Mwenzako kacheza mechi mbili zote ameshinda.
Huyo muunga
Unadhani uwiano huu unaweza ukampiku Ibada?
Kwa kwenye kushinda kuna baki pale pale, kwenye kusali ndo mechi ya kwanza na ya mwisho, kwenye kupigwa ndo mechi ya kwanza na ya mwisho, zinazobakia zote ushindi. Sasa atachagua yeye anakufa kifo cha aina gani. Tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa, atuache kitu, yeye haogopi.
Ibada anatoka Mabibo, Mabibo inajulikana kwa hivi sasa ndio inafanya vizuri. Natoka Chamanzi. Unajipangaje na unawaambia nini watoto wa Mabibo?
Kimbii tunakunywa mpaka uji.
Watoto wa Mabibo kwanza mimi ndo Chamanzi Finest. Cha kwanza nawaambia mimi ndo Chamanzi Finest. Alafu Mabibo tunaiweka hapa tu.
Mchuzi.
Siona Ibada anataka anapigwa, hataki anapigwa.
Dagaa moja mchuzi dumu.
Ushindi tunapata ushindi wa namna gani na raundi ya ngapi?
Yaani ushindi ambao tunaopata wa mapema sana, nitamwacha raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ibada atomaliza. Raundi ya tatu Ibada umalizi. Raundi ya tatu Ibada umalizi, mtoto umekanyaga.
Acha
Raundi ya tatu Ibada amalizi.
Tunaenda Morogoro, home ya SGR ni katika kwa support harakati ama juhudi za Mama Samia. Tunakwendaje? Unawapelekea nini wana Morogoro?
Wana Morogoro kwanza kwenye ile SGR tunatembea kwa dakika 50 tu, ila safari hii nitajitahidi kuambia watembee kwa dakika 25 jinsi ya mechi inavyoitaka.
Unamwambia nini hapo Ibada?
Ibada nachomwambia, narudia tena, fali lake la kesi analo mkuu wa kituo, ale ashibe asile chakula cha kusuasua, kazini kwake kuna kazi.
bwana. Kwa jina naitwa Anthony Peter AKX Anthony Peter Mnyandwa XL au Super X. Bwana tokea Kiburugwa. Ila sasa hivi nipo Chamanzi boxing team na support wanangu kama kawaida hapa nyumbani. Bwana, katika hiyo sio kazi, tunajua kutokana na senyewe, tunajua tuna kazi mbovu. Yaani mwaka huu hatuogopi, hatukimbii, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Yaani mwenye zamu ya kununua umeme siku anarudi na mshumaa.
Tunakwenda Morogoro hivi sasa. Pambano lililoisha Halikufanyika inavyosemekana, nyinyi watoto wa Chamanzi mmemkimbia Ibada Jafari mtoto wa Mabibo.
Hajakimbiwa.
Watanzania mnawaambia nini?
Tunaambiaje viwa Tanzania? Umeona eh?
Ye mwenyewe mchumba tu, ye mwenyewe mchumba.
Sisi mesikia hatuogopi, hatukimbii, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Sisi wowote, sio yeye, sio wowote ule, tunajua mwenzamu wa kununua umeme anarudi na mshumaa, sio wowote ule. Kwa hiyo bondia wetu yuko vizuri, kajiandaa vya kutosha kama kawaida. Kocha wetu Hilo ni Mbogo kamwandaa vya kutosha, si unajua. Kama wanavyosema wenyewe wanangu, si unajua. Ale kwanza ashibe, si unajua, sio kusuasua. Kwa hiyo atasema mwenyewe siku hiyo kwenye dafu nane kati ya maji na kwenye bahari nane kati ya chumvi. Pia bwana, nyanya moja itengeneze rosi ila basha rangi ya mchuzi. Tukutane hiyo tarehe hiyo. Hatuisemi sisi, ila ataongea.
Kiwango cha bondia yenu kitaweza kumpiku kiwango cha Ibada Jafari kwenye hilo pambano la Homa ya SGR?
Naitwa Mwidini Mohamed. Katika pambano hili liloandaa ili mapema tumrudua na kufa na kivyovyote vile. Yaani kwa kifupi hali ya shibe. Kazi yako kuna kazi.
Suasua.
Asije kala kusuasua suasua kasema kaonewa, hali ya shibe.
Anakula chumba na
Sisi tunaanza mapema raundi ya tatu achague mwenyewe raundi ya tatu au raundi ya pili. Achague mwenyewe. Kazi yako kuna kazi.
Pambano la SGR, Homa ya SGR ni pambano kubwa ambapo pambano bila shaka litashuhudiwa na watu wengi. Mmejipangaje ili mradi msije mkafedheheka bwana watoto wa Chamanzi?
sio wote.
Mimi nasema kama mimi kama ni kapteni wa Chamanzi na ndugu yangu huyu, pambano hili tunamaliza mapema tu. Hatuangushi. Sisi tunamjua bondia yetu tumemwandaa vizuri. Vilimani, mchangani kote tumemwandaa. Yaani mapema tunamwangusha huyu mtu. Hatumwangushi, hatuangushi, akituangusha anaangusha Chamanzi nzima au Temeke nzima. Nasema vipi? Anaenda kushinda raundi ya tatu au raundi ya pili.
Chamanzi finest.
Anakaa mtoto mdogo mapema tu.
Chamanzi finest.
Wewe muunga mchuzi tu.
Ule ushibe, popote ulipo, ule ushibe. Kazini kwako kuna kazi.
Kwa majina naitwa Kocha Mbogo au Juma Saleh Mbogo, ni kocha wa Shazili Hija, the Chamazi Finest kutoka Yadi Boxing. Nije kwenye swala la maandalizi. Nafikiri maandalizi sisi ya mechi tulishayafanya kwa muda mrefu sana, lakini tu kwa kuwatosheleza niseme sisi tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa vya kutosha, kwa sababu muda ni mkubwa zaidi. Tarehe 26 mwezi wa 10, nafikiri hapa katikati tuna muda mrefu sana wa kujiandaa. Kwa hiyo niseme mpaka sasa hivi kwenye maandalizi tuko 60% na hizi 40 mpaka ikifika hii Agosti tutakuwa tushamaliza kila kitu.
Ni mara ya pili wanakutanishwa na inavyosemekana nyinyi mliwakimbia wale wanavyodai. Unawahakikishia nini kwamba nyinyi hamjakimbia na nyinyi mpo vizuri kulingana na wao?
Kimbii tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa.
Nafikiri sisi ndo wa kwanza kuingia katika viwanja vya Posta Kijitonyama tarehe 29 Juni mwezi huu, lakini mpinzani wetu hakuonekana, na hilo nalithibitisha kwa sababu nilitembea kila engo ya ule ukumbi, sikumuona Ibada Jafari wala kocha wake. Kwa hiyo nadhani yeye ndo amekimbia, na ili kuwazilishia Watanzania, kwanza ilituuma na tumewaangusha wadau wetu walitusubiria kwenye ma TV, waliokuja wamekuja, lakini mwisho wa siku pambano halikuwepo, na hii yote ilikuwa bondia amekimbia ile mechi. Kwa hiyo sisi ilituuma na kiukweli tuliwakwaza washabiki wetu na wadau wetu ambao wanatusponsor sisi mara kwa mara. Sasa ni waahidi tu wanachamazi na Watanzania wote, kile kibarua kiko pale pale, na safari hii Ibada kazi anayo.
Tunakwendaje sasa na tunarudiji Chamanzi na ushindi wa namna gani?
Mtangazaji, hivi unaandaaje shuka kati mgeni mwenyewe ni Masai? Huwezi kuandaa shuka kati mgeni ni Masai. Kwa hiyo hili jambo limeshaisha. Yaani sisi ni ushindi. Wamekwambia vijana raundi ya ngapi achague.
Fungu moja mchuzi dumu, dagaa fungu.
Pambano la raundi 6, lakini hapa kwenye raundi ya kwanza mpaka ya 4 hapa kuna kitu kitatokea. Nafikiri sisi ndo wa kwanza siku hiyo tarehe 26 kuitoa mechi ya knockout kabla bauti zingine.
Kocha Amadi Kiungo anakutizama, Ibada Jafari anakutizama, City Center Boxing Club wanawatizama, unawaambia nini kwa kumalizia?
Na hali ya shibe.
Nikiwa kama kocha, namshauri tu kocha wangu aendelee kuongeza mbinu, aendelee kumuongezea material mtoto wake. Sisi sio wale makocha au timu ambazo zinaficha video. Video zetu zipo huko YouTube, akazitazame, kama ana nimtumie hata kwenye linki kwenye WhatsApp, aendelee kumwangalia Ibada Jafari, lakini alivyomuona juzi sivyo alivyojiandaa sasa hivi. Kwa hiyo afanye kila anachokijua kocha ndani na nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku kocha wangu Amadi, hii utanisamee. Hii utanisamee. Ibada Jafari matokeo anayapataga pale Manyara wapi sijui. Safari hii kazi unayo kocha wangu.
Nyau.
Kwa Tanzania kufahamu, tunaelekea Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi Oktoba. Pengine tunakwendaje na nyinyi kama uongozi, maandalizi ama uwekezaji umefikia wapi? Tukianza na majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eleonata Benjamin Miaruko, ndiyo mwenyekiti wa Yard Boxing ya hapa Chamanzi. Mimi na hawa vijana wenzangu tumejiandaa vizuri, maandalizi yako vizuri kabisa, na kwa sababu tumepata muda mrefu wa kujiandaa, maandalizi yako vizuri. Hatuna shaka na hilo, tunafuata ushindi.
Homa ya SGR ni miongoni mwa mapambano makubwa. Nyinyi uongozi kama uongozi, tunaelekea mjini Morogoro, bila shaka watu wengi wanatamani kuliona hilo pambano. Mnadhani mnawaahidi nini Watanzania?
Mimi na kamati yangu yote ya uongozi nafikiri Watanzania wajiandae, ushindi unatoka Chamanzi. Kwa hiyo sisi Chamanzi tumejiandaa, tunaenda kushinda kabisa bila chochote. Kwa hiyo wao wajiandae tu kwamba Chamanzi linaenda kurudi kombe na si kingine.
Tunaelekea Homa ya SGR, ni katika harakati tu za kusapoti kile ambacho kimefanywa na Mama Samia ambaye kwa namna moja au nyingine ni jinsia moja na wewe. Unawaambia nini Watanzania hasa wakina dada na wanawake kuelekea kwenye hilo pambano?
Kwanza niseme kwamba hawa vijana niwaambie kwamba jeshi linaloongozwa na mama siku zote ni jeshi la ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa Mama Samia kama anavyotuunga mkono wakina mama, wakina dada na vijana, sisi tuhakikishie kabisa Chamanzi, Chamanzi, Mama Samia anaenda kuibuka namba 1. Kwa sababu vijana wamemwamini mwanadada, hivyo tumejiandaa vya kutosha.
Naitwa Wisdom au full name Richard Patrick Marechera. Yeah.
Pengine mpaka hivi sasa unaonaje kiwango cha bondia wenu na tunakwendaje kule Morogoro Homa ya SGR?
Kwa kifupi, kwa mimi upande wangu bondi yangu nimempa 100% na naamini tunaenda na tunarudi na ushindi.
Kwa namna gani huo ushindi?
Raundi ya kwanza tu tunachukua ushindi.
Yule munga mchuzi.
Huyo anasema raundi ya
Kweli?
Kabisa.
kwanza.
Imekuwa ni kawaida ya maneno wadau wa mabondia kuyasema hayo.
Hapana, kwa sababu mazoezi anayofanya na muda tuliokuwepo nao. Kwa hiyo na imani hiyo kabisa kwa bondia wangu 100%.
Meneja kanituma raundi ya kwanza tuna soya ya tatu. Meneja kabadilisha raundi ya kwanza na soya ya tatu. Ibada Jafari umeumia.
Kwa sababu mapambano yote anayopambana ninaona matokeo chanya. Sijawahi kuona tokeo lolote hasi. Kwa hiyo ninaamini kwa pambano hili ni raundi ya kwanza tunachukua.
Ziadi Mkekena.
Unakwendaje Morogoro?
Morogoro tunaenda kwa vishindo kama kawaida na kombe itarudi Chamazi kama kawaida yetu.
Nenda kucheza na watoto wa mabibi ambao wanasifika wanajua ngumi kuliko nyinyi. Mnawaambiaje?
Tunawaambia tulie, lazima tutawakalisha. Yaani lazima watakaa. Hii ni kamati ya roho mbaya. Yaani wataki wasitaki watakaa.
Kamati ya roho mbaya, umeona ushindi tunapata raundi ngapi?
Unapatikana bila wasiwasi. Yaani raundi ya tatu yani wamejitahidi sana raundi ya nne.
Munga mchuzi.
Lakini mbili tatu wamekaa. Nawaambia watulie.
Wale mtoli nyama.
Watulie, mambo yataendelea kama kawaida. Wasubiri, ushindi upo.
Kila mechi kwetu finali.
Wakae vizuri, yani tunakuja.
Mtazamaji wa Big Time popote unaponitizama, nilikuwa maeneo ya Chamanzi Yard Boxing, nilimfuata Shazili Hija ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Ibada Jafari kwenye pambano la Homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 jijini Morogoro. Na kwa namna moja ama nyingine amesema safari hii hautoboi, ndani ya raundi tatu tu utakuwa ushalamba sakafu. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane mjini Morogoro, tunasema Homa ya SGR.